Sikiza basi Mwantumu, unielewe. Eh? Fanya hivyo basi. Tunafanyaje?
Sawa, mimi unanijua siku nyingi, mpenzi wako kweli. Ngoja nikukumbushe.
Nikukumbushe.
Mume wangu.
Abe. Rabeka. Yaani unavyoniita vizuri. Yaani hapo umeanza vizuri hapo kuniita mume wangu. Uliposema tu mume wangu. Mimi hapo ndio. Ah, cheu.
Ndugu yangu Marcel.
Eh, bora bora umetokea. Huyu mtoto mimi ananichanganya, nampenda long time. Nakumbuka siku nilimuona lini huyu. Nakumbuka kuna siku nimemuona na akanipa namba tukaongea. Kidogo tu nimeforget kidogo sana, shangaa nikiongea naye. Huyu anaitwa ni Ana huyu. Nani Ana huyu? Huyo huyo tu. Nikamwambia
Hebu ngoja kwanza. Au haya nakuchanganya. Ndugu yangu vipi? Au ndo tayari vishapanda kichwani?
Kwa vipi sasa wakati mimi bado unisaidie rafiki yangu?
Mke wangu huyu.
Aache, wacha masiala bwana. Mke wako vipi sasa?
Sasa wewe ngoja nikuulize kitu kimoja. Hapa si uko nyumbani? Au ugali uliokula mchana nani amepika?
Niache na changu.
Na hujaondoka bado huko hapo. Uliokula ugali mchana hapa nani alipika?
Kwa hiyo nani? Sasa hapa ndo naanza. Unajua hapa tuko wawili hapa.
Najua mko wawili lakini sasa mimi nishakwambia ndugu yangu acha hivi vitu. Sasa haya unanitongozea mke wangu na bado hujaondoka hata nyumbani. Ushaanza kuchanganya vitu.
Kweli?
Wewe shetani
Sasa kweli haya kabadilika nini sasa?
Wewe shetani kweli.
Labda dela. Unajua, sema unajua binadamu wawili wawili yake ya Mungu. Mimi alikuwa hivi hivi. Yaani hivi hivi.
Kwa hiyo dela limekuchanganya.
Sema hiyo bia nayo.
Eh, au nani nenda bwana. Tuheshimiane, naomba uende. Tunaheshimiana sana, nenda.
Seu.
Nenda basi, nenda.
Ngoja.
Oya, nenda basi.
Pombe noma ikiniletea msaada. Ya Mungu nimetongoza mke wangu. Sasa mbona usemi? Mimi nakununua nielekeze, unataka kuniletea msaada. Tunaumia kwa staili hii kwa ajili yetu.